Mambo yamechemka upande wa Tanzania guys, na nikaona mambo hayawezi endelea kuchemka hivyo na nikose kukuambia na kukuonyesha guys. Majirani wetu wa Tanzania wamejam, especially vijana ambao tunawaita Gen Zs. Wameamua kwamba siku hii ambayo ni ya uchaguzi mkuu ambao unaendelea upande wa Tanzania, wameona tu waandamane. Kwa nini? Kwa nini unafikiria majirani wetu Tanzania wameamua kuandamana wakati ambapo uchaguzi unaendelea? Na hii ndio kitu pia inaenda kufanyika Kenya mwaka wa 2027 wakati ambapo tunaelekea uchaguzi mkubwa. Unajua guys, wakati ambapo Magufuli aliaga dunia, huyu mama ambaye ni Samia Suluhu alikuwa deputy president wa Republic of Tanzania. Na wakati ambapo wananchi wa Tanzania waliketi chini wakaona huyu mama anaweza tuchapia kazi. Even sisi majirani wa Tanzania ambao ni wa Kenya tulifurahia sana kuona Samia Suluhu anapewa support na Watanzania ili aweze kuwa rais wa Jamhuri la Tanzania. Na baada ya hapo guys, Samia Suluhu alianza kuchapa kazi, ikaonekana kwamba anachapa kazi kwa njia nzuri zaidi. Lakini guys, akiendelea kuchapachapa kazi, Samia Suluhu aliamua kubadilisha tabia. Akaanza kufanya mambo ambayo Watanzania hawakuwa wanafurahia. Na akaanza pia kufanya mambo ambayo Wakenya waliona hapana, huyu mama ameanza kukiuka sheria. So now Watanzania wakaamua no, wakati wa kupiga kura lazima tuwe na opposition wote, wale ambao ni opposition ama upinzani wote wawe pale, ndiposa tufanye nini? Uchaguzi. But Samia Suluhu aliamua kufungia wale viongozi ambao wa Tanzania wenyewe, wananchi wa Tanzania wana demand wao wawe kwenye ballot paper ndiposa waende kupiga kura. Madam Suluhu ameamua kuwafungia. Unaona guys, ili wasiweze kupata nafasi ya kuchaguliwa. Na mambo yamechemuka pale venye tunazungumza saizi. Jaribu tu kulike hii video ili ifikie kila mtu, kwa sababu mambo ambayo yanajaribu kufanyika pale yanasikitisha sana, yanaleta aibu wakati ambapo uchaguzi unaendelea pale. Ensure umelike video ili kila mtu aweze kutizama. Kwanza tunaanza na speech yake Samia Suluhu wakati ambapo alikuwa anaenda kupiga kura yake. Ndiposa tuangalie jinsi ambavyo anga ya Tanzania ilichemuka. Vijana wakaanza kukabiliana na wanapolisi kama maandamano ambayo yalikuwa yanashuhudiwa hapa nchini Kenya. Angalia huyu Samia kwanza.
Aya, ndugu waandishi wa habari, habari zenu. Niwapongeze kwa kazi, kwamba nilikuwa nafuatilia zoezi hili toka asubuhi na nimeona waandishi wa habari wako kote Tanzania wanaonesha yanayotokea huko. Sasa baada ya kufuatilia na kupata picha, nikaona sasa ni wakati muafaka kwa mimi kuja na kukamilisha zoezi hili. Nataka niseme kwamba nami tayari nimeshakamilisha zoezi hili, na niwaombe Watanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze, waende wakafanye wakatimize haki yao, wakapige kura, chagua viongozi wanaowataka ili nchi yetu tumalize zoezi hili la demokrasia Na tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Nawashukuru sana waandishi wa habari, naomba muendelee kuwataarifu wananchi, na nimeona katika vyombo mbalimbali bado vinahamasisha watu waende wakapige kura. Basi niwashukuru kwa hili, asanteni sana. Asante sana.
And kwa hiyo harakati maandamano yameshika kila mahali. Even those places ambazo wanapigia kura ni wanapolisi kukabiliana na hawa vijana. Unajua idadi ya watu ambao wanafaa kupiga kura ni more than 35 million ambao wamerejista upande wa Tanzania kwenda kupiga kura. Lakini ukiangalia vizuri idadi ambayo imeweza kujitokezea iko chini sana. Kwa nini? Kwa sababu wale watu ambao wanafaa kupigiwa kura wamefungiwa, wako kwenye seli. So ikawa ni kama haina haja ya hawa wananchi wa Tanzania kwenda kupiga pale kura, juu hawataki kumpitisha huyu mama. Na ndio maana nawaambia by doing that utakuja kuona kwamba huyu mama Samia anaenda kupita hizo kura, na Watanzania wanaenda kufanya maandamano mazito zaidi kuliko hii. Angalia.
Twende twende bila kuchoka, bila kuchoka nchi yetu hii. Asante.